Kabisa kabisa tunashukuru Mungu kwa kuwepo hapa siku ya leo.
To be here today, we thank God.
Ni kwamba haina haja ya kusema sana, nafikiri wengi mnaelewa.
Doesn't need to talk a lot because you know what happened.
Huyu ndiye mke wangu.
This is my wife.
Haleluya. Na huyu ndiye mtoto wetu.
And that's our daughter.
Mke wangu anaitwa Furaha Ali Rajabu.
His wife is called Furaha Ali Rajabu.
Anaokoka, anampenda Kristo.
He's born again and love Jesus.
Alikuwa Mkatoliki lakini nimemvuta huku.
He was a Catholic, but I tracked him to Jesus and now he's here.
Kiukweli tunashukuru Mungu sana.
Really thank God a lot.
Mungu alituzawadia mtoto huyu
God gave us a gift for this child.
anaitwa Regina Rajabu.
It's called Regina Rajabu.
Ni mengi ya kusema, Mungu anaweza yote.
Oh, we don't have to talk, but just to pray. God is able to do everything.
Ila kifupi tu nitasema tumtumainie Mungu kwa chochote na kwa lolote.
All I can say just keep our faith up. Just have hope in God and everything God will do.
Nilisema haina haja ya kusema sana, lakini kwa kufika kwake hapa nimeona ni muujiza wa Mungu.
Oh, I don't have to talk a lot, but for her to be here with my daughter was a miracle.
Maana asilimia wengi mmeona nilivyosumbuka kwenda kuiangalia familia.
And most of them you are witness, you saw how I was struggling, go up and African come back, go African come back, couple trips.
Kwa maana hiyo nimejivunia pia, nimemtambulisha Yesu kwa njia hiyo.
And that made me to testify Jesus and that saw Jesus in a way.
Maana uwepo wake hapa nimepigiwa simu na watu tofauti tofauti.
Just her presence here, most some people have called me.
Asilimia wengi wanasema obe itomo obe machiachule kumbe utomo nyakwaya.
I said, oh, that's why your wife has come. You are a singer in the church.
Nimo mwana vya Mungu sana ube.
Oh, you have your hope in God, that's why.
Kwa hiyo tujivunie kumtumikia Yesu. Bwana asifiwe.
Serve the Lord, serve the Lord, serve the Lord.
Kwa maana hiyo nimemtambulisha Yesu pia, kwa maana nimeona vyote, mmeona vyote.
And you see, this is a testimony, and God has done what he should do.
Labda tu kwa kifupi ni kwamba tujitahidi kumwomba Mungu. Vifungo vinafaa sana katika mambo yetu yote.
I'm urging other people to pray and more, be pray and have some type of fasting.
Wakati mke wangu yuko nyumbani, sema siku za nyuma hapo nilikuwa na kipindi cha kufunga binafsi kila Jumamosi.
When still Africa had a routine of fast every Saturday, have to have fasting every Saturday, I have to fasting. That was my routine I had these last days.
Yeah, na nilishindwaga juu ya nani hivi ya kushuti, unakuta unashuti samedi kusherehe utatamani ukule hivyo hivyo, lakini nilikuwa na zoezi ya kila Jumamosi
I had the challenge because I do shoot, but I was doing my best every Saturday. I had been fasting, prayer.
lazima niombe kwa ajili ya familia na mengineyo.
I had to pray for my family and the other things.
Na nilichokuwa namuomba Mungu kila siku,
And my request to God was,
nilianza kuomba uzima kwanza
ask for the life
kwa familia yangu.
to all my family.
Pili, nikaomba umoja
And then I asked the unity.
wa mimi na familia yangu.
I mean my family.
Maana niliona ndio vitu muhimu kwanza.
That was two things important I saw.
Tatu, nikaja kuiombea safari yake.
And the third one was to pray for the trip or the journey.
Niliona inafaa hivyo kwa kuwa ningeanza safari,
I thought that was very important because when I started my trip to Africa,
ningeanza kumuombea safari yaje na sijaombea uzima na umoja, labda angekuja na mambo mengine angekuwa tofauti.
and if I can pray for his trip to come here and I don't pray about the unity, it will not make sense or something will happen.
Hivyo katika mahitaji yako usiache kuomba uzima wako pamoja na upendo na ushirikiano na watu.
Whenever you're praying, don't forget about praying the life or health and also love to others.
Baraka zingine zinajileta kupitia uzima. Amena.
And God bless his people.
Kwa hiyo tuseme tunashukuru kwa maombi yenu.
We thank God for your prayer.
Nimeshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea kumleta familia yangu hapa.
I was telling God to bring my family here.
Kiukweli haikuwa rahisi, lakini Yesu ni mwema.
It wasn't easy, but God is good.
Mungu atubariki sote. Mke wangu, hii ndiyo kanisa yetu.
May God bless you all. My wife, this is our church. This is my church.
Mimi naangalia nani ujana.
I'm a youth leader.
Mimi ndio kiongozi wa ujana humu, pia ni mwimbaji.
Again, I'm a singer, a choir member.
Tuipende kanisa.
Love the church.
Tumpende Mungu wetu.
Love God.
Kwa haraka haraka nitasumbua kwaya. Nitasumbua kwaya kidogo. Bwana asifiwe. Tuimbe kale tu kavesi ya pili. Obele kwenu sawa? Ndi obele kwenu wakalola machi e. Kalola malenga machi wane. Bana bashade. Bana bashokona na olonga bono wetu nyumba. Aleile lobe ibose. Leana teleana. Leana na busa usa. Hey. Ilelanga senge na telela uboba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda mke wangu eh? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.